Nimesikia naibu katibu mkuu CCM John Mongella pamoja na katibu wa baraza la wazee CCM nafikiri Ally Hapi. Ally Hapi anasema kwamba wapinzani wasitegemee huruma. Pumbavu wewe. Nchi sio mama yako. Nchi haiendeshwi kwa huruma. Nchi inaendeshwa kwa sheria, katiba na utaratibu. Nilifikiri alivyokuwa nje alipata akili. Hizi ni kauli za dharau na kejeli ya kwamba wanaweza wakafanya uhalifu waliofanya mwaka 2020. Ninakuonya kwamba ujinga mliofanya mwaka 2020 mkirudia unaweza ukaligharimu taifa hili. Acha upumbavu na ukue. Haya ni matisho ya kupeleka ujumbe chini kwamba uchaguzi utakaokuja utakuwa kama ule wa mwaka 2020. Haya maneno Ally Hapi kamwambia mke wako, haya maneno kaambia watoto wako, hili taifa la Watanzania wote. Na Mongella nikwambie, mimi nakujua chumbani, nakujua sebuleni, nakujua chooni, nakujua mtaani. Kuwa na adabu. Hakuna chama kinachotisha wenzake, wala CCM hamna uwezo wa kututisha sisi. Tembeeni katika sheria, katiba na haki. Na nakwambia watoto wako wanahitaji haki, watoto wako wanahitaji utawala bora kuliko cheo chako, kwa sababu kesho ni ndefu. Na nimwambie Nchimbi na mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Samia, kama kuna ubaya mnapanga, kama kuna ubaya mnapanga kuelekea uchaguzi mkuu kwamba mtaumiza watu, mtaiba kura, Mungu yule aliyeumba mbingu na dunia bado yupo. Mnaweza mkapanga mipango leo, kesho msione mipango. Endesheni nchi hii kwa ustaarabu, kwa kuzingatia sheria na katiba. Ndugu zangu, nimesema niseme haya kwa sababu hizo kauli ni kauli za kimkakati za kutisha watu, ni kauli za kimkakati za kuogopesha watu wasichukue fomu. Hawa ni wajinga, hawa ni wapuzi. Ally Hapi pamoja na Mongella kauli zao za kipumbavu, na hawana sifa yoyote ya kutajwa zaidi ya kusema kwamba kauli zao za kipumbavu. Na sisi tunasema hivi, chama chetu hakitakuwa cha kwanza kuleta fujo, lakini hatutakuwa wapumbavu kupita kwenye mateso tuliyopita alafu tukaona watu wetu wanauawa mbele ya macho yetu. Acheni upumbavu, mtaharibu nchi.